Kwa nini asiamini? Yaani nilichofanya mimi nimefanya komoa mazima. Alafu usichokijua yule jamaa sio tu kwa kuwa rafiki yangu ndio maana unaona eti namkubali. A, wazazi wake pia walishaniambia yule aliuguaga ugonjwa wa nini nini ule ukiwa huna akili ule sijui anahitaji Kiingereza. Alishawahi kuugua. Ndio maana sasa mimi nipo naye karibu. Ili hata litalompata lolote taarifa nafikisha. Yule jamani
Mimi ndo maana nakukubali. Sasa mwenzio ile siku amekifakamia kile chakula. Mwanzo kajifanya oh, mimi sitaki, nataka nijue kimetoka wapi. Unafanya masiara na njaa. Alikula yule baba. Na sisi toka mchana alikopo hajakula basi alifakamia.
Njaa haijawahi kumpendeza mtu, na hicho ndo kinachonifanya mimi nimlie njaa.
Viatu anakula, kwa nini chake asiliwe?
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Wewe tu utakapotaka na mimi nataka.
Mambo yangu yale, si unajua tena mimi mgonjwa hayo mambo wewe.
Mimi kwa wewe hakuna kitu ambacho nakupinga.
Kwa hiyo sasa nataka tutoke ni sasa hivi.
Sasa hivi haiwezekani kwa sababu pale nimeandaa chakula. Nimeongopea nenda kununua barafu ili nimalizane na wewe halafu ndo nirudi.
Ushaanza tena. Sema fresh. Kwa hiyo si unapeleka tu unageuka.
Umekasirika? Ndio, kwani umekasirika?
Niage basi. Nakuachia tena kidogo bana. Kidogo bana.
Mke wangu.
Dogo vipi mbona sielewi?
Yaani marehemu una mikosi kinoma.
Mikosi ya nini sasa?
We mchongo gani tumeufanya si ukakamilika?
Sasa na mikosi mimi au na mikosi wewe?
Sasa sikia. Mambo asiwe mengi. Wewe nenda kwenu katulie kwa sababu pale kwenu ujue. Mimi nimekimbia kwa sababu sio kwetu. Mimi nakaa nazo hapa na Sangalai, alafu ikikamilika mimi nakucheki.
Kwa jinsi unachokea.
Mama! Wajinga hao, wajinga sana.
Baba vipi? Mbona sikuelewi na kuona unachungulia getini kwangu?
Ni kweli, lakini mimi nilikuja kwa ajili ya kununua hii nyumba.
Kununua nyumba?
Yeah.
Ununuaje nyumba kati mwenye mali ndio mimi? Mimi ndio mwenye nyumba yangu. Nilikuwa bana nauza nyumba mimi?
Inawezekanaje? Kwa sababu mtu alionileta alikuwa ananipa maelekezo ya hii nyumba na kunionyesha namna ilivyo. Na kilichonipendezesha zaidi, nyumba inauzwa kwa bei rahisi sana, kwa milioni 3.
Ha?
Milioni 3.
Baba, mimi ndio mwenye mali na mimi ndio mwenye nyumba. Sasa ataka kuzia nyumba hii nani? Na wewe kuzia ni nani kwanza? Nataka nimfahamu.
Mimi nilikutana na kijana ana kipensi hivi kimechanika kidogo, alafu kichwani hapa ana kialama fulani hivi.
Hey. Baba, huyo tapeli. Huyo ni mwizi wa hapa mtaani kote. Watu wote wanamjua. Huyo kijana ni hatari sana kukutana naye.
Kakaangu, hivi kwa mfano tu wewe ukiangalia hii nyumba ni ya kuuzwa milioni 3 kweli? Halo.
Baba, hii nyumba haiuzwi. Mwenye nyumba ndo mimi hapa, hii mali yangu. Nimerisishwa na marehemu mume wangu.
Mama, mimi ningeachaje kumwamini yeye wakati amenileta hapa kunionyesha nyumba na kila kitu nimeona mpaka hati ya nyumba.
Ha? Hati! Hati anayo?
Unajua wewe ni ndugu yangu ambaye tumeshibana, tunasaidiana kwenye shida, kwenye raha. Nikiwa na tatizo na kuelezea, ukiwa na tatizo unanieleza, afu then tunaliweka sawa. Kwa na mimi nikiwa na jambo langu lazima nikufikishie. Si unaelewa? Mimi ndugu yangu kuna vitu ambavyo sivielewi kwenye ndoa yangu.
Vitu gani hivyo ndugu yangu?
Unajua before ndugu yangu, mke wangu alikuwa anamwachia 5,000, 3,000, 2,000. Lakini hapa katikati unajua kabisa harakati zetu zimeyumba.
Mambo yalienda ovyo kiukweli.
Sasa imefikia tamati mpaka kwa siku mke wangu namwachia buku. Kibaya zaidi, nimeamka mwanangu juzi sielewi, sina bewa la che. Kulikuwa kuna kijero nilikibanka, nikakichukua kile kijero nikamfinyia. Kwa nikamwachia ile 500 nilivyompa mwanangu alichukia. Mimi sikutaka kugeuka nyuma, nikaondoka zangu. Kabaki anaongea maneno yake na sio maneno gani kwa sielewi. Sasa muda wa kurudi nimetoka kwenye harakati. Mwanangu nimekuta kapanga sotojo mwanangu ambalo sijawahi kula. Nimekuta kaweka kuku, chini kuna wali, pembeni kuna juisi ya matunda, kibaya zaidi kwenye wali kati ya na nini na mayai. Unajua nimekanipa maswali sana, nimejiuliza vitu vingi sana nikawa nashindwa kuelewa. Nikasema, mke wangu kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikijui? Nimeumia sana.
Ndugu yangu kweli wewe unaweza ukawa na matatizo ya akili. Kwa sababu umeniambia ni kitu ambacho kinakuchanganya, kinakuumiza kichwa. Alafu ningeangalia hilo jambo ulilonihadisia, ni jambo la furaha, ni jambo la kufurahikia. Unajua, sikupigie mfano wa mbali. Mimi tu ambaye sijaoa. Hicho chakula ulichonitajia kinaweza kupita mwaka sijala. Lakini wewe mkeo anaamua kujibanabana vibajeti vyake kakutengenezea jambo zuri, mumeo furahi, ila wewe kwako bado gubu. Na nikupe siri moja ya wanawake. Wanawake waga wana michezo michezo yao, sio vikoba nini, huko ndo wanapopatiaga hela. Na yeye hawezi akakwambia wewe, kwa sababu akikwambia tutajua kuna bajeti, unapunguza spidi ya kwenda kutafuta. Kwa hiyo mimi sioni shida kwa shemeji hapo. Shemeji yuko ni mtu alonyoka sana.
Sasa ndugu yangu angekuwa na michezo yake ya kubanka banka kufanya nini? Siku ambayo nimeferi, siku ambayo nilikuwa nimekosa, angesema bwana mume wangu, kwa siku ambazo uko unaniachia vibajeti nilikuwa na meki meki. Kwa hiyo leo na kibajeti fulani meki meki, kwa hiyo nitakitumia hii, wewe nenda kapambana, utakayokuja au utakayoleta tutaangalia siku nyingine tunaitumiaje. Hivi ungekuwa wewe ndio mimi sasa, ungeshindwa kuwa na mawazo hapo?
Kwanza naomba utambue swala moja. Una mwanamke mwenye elimu sana ya ndoa, alofundishwa akafundishika. Kwa sababu mwanamke yote mwenye elimu hawezi kumwambia mumewe eti kuna bajeti mwanangu, lazima utapunguza spidi ya kwenda kutafuta. Kwa hiyo lazima akufiche, lazima akuonyeshe hali ngumu ili wewe uongeze sasa spidi. Wewe ulioko ndani ya mchezo huwezi kuona, ila sisi tulio nje tunaona hapa kapiga hivi, kapiga hivi. Ndio maana mimi nakuelezea wewe kama rafiki yangu
Basi kama ndio hivyo, jue mke wangu ana akili sana.
sana. Shemeji ana akili kiukweli, sijawahi kuona.
Familia.
Tatizo wewe pressure kibao ndugu yangu, sijui yaani ndo mke wa kwanza na wa mwisho.
Ngoja tu nimvumilie mke wangu, kila kitu kitaenda sawa.
Hana shida, shemeji hana shida. Mimi ninachokusihi, siku ukaja kumwacha yule mwanamke, vijana watasema kweli wameokota dodo chini ya mnazi.
We, sobo tunampenda we.
Mwache uone vijana watauhusu, unajua.
Tunampenda.
Yaani sitaki kuamini kabisa. Kitendo gani ulichokifanya hivyo? Yaani umekuja umewatuma ndugu zako waje kunifanyia mifujo, waje wanitukane. Kweli?
Mimi sijawatuma na hata sijui wamejuaje mahusiano yetu. Basi nisamee mimi.
Hujawatuma vipi wale machizi? Wale machizi? Yaani watoke huko hawajatuma waje kunifanyia fujo bila kuambiwa na mtu. Umenitia harusi ya shilingi 5,000. Unajua wenyewe maisha yangu magumu, mimi nitaipata wapi hiyo hela?
Yaani hawa wadogo zangu hawa, niwe acha tu. Lakini hamna neno, kijaribika kushika hii bei. Hiyo itakusaidia kufanya mambo yako. Unajua tena. Usinikasirikie.
Cheupe kidume jau.
Sasa ile 5,000 itakusaidia nini? We cream gani utanunua utatakata kwa hiyo 5,000? Mbona una tamaa mwanangu wewe? Na sisi tushakukanya kuhusu huyu dada huyu. Wewe hujaona madada wote utembeani na dada yetu? Haya, ona sasa maandazi hatujamwaga, hatujafanya chochote, unataka 5,000. Wewe sisi tunakujua tabia yako ya kulelewa mzee mwenzangu. Kazi yako kulelewa, kupaka losheni ndo kazi zako wewe. Acha 5,000 itakutoa roho. Unaweza kualisha kufa kisa hizi hizi 5,000 5,000. Utakuja kunaniliwa.
Mbona ndugu zako wamekunidhalilisha?
Hebu lete hela. Nyinyi mbona mnapenda sana kunifuatilia mtanioa nyie?
Zile lazima tukufuatilie na sisi hatuwezi kulizia kutembea na uchizi. Wewe chizi, sisi hatukutaki kwenye familia yetu. Huyu ana tamaa dada yangu. Sisi tunakutakia heri wewe. Tunakutakia heri wewe ili atakapokuja mtu akikoa hata bosi, sisi tunaishi maisha mazuri. Tunaweza tukakata kwa Makariakoo, Magomeni, madukani, mimi na ndugu yangu.
Nisikilize Matula, Matula. Huyu mwanaume ndio alomchagua mimi. Sawa? Huyu hapa ndio ninayomtaka mimi. Sio mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo msinipangie. Msinipangie.
Dada, mwanaume gani huyu? Mweupe hapa tu. Angalia huko.
Noa, inatosha. Dharau zilizoleta ndugu zako zinatosha.
Hamna bana baby. Baby.
Usimfuate bwana huyu jao. Wewe mbona Grace unatulalisha? Na Grace mbona unafanya hivyo?
We koma wewe.
Namchukia yule.
Wewe unamchukia umemzaa wewe. Kwa hiyo hichi ndio mlichokuwa mnakitaka, si ndio? Sawa.
Douglas. Tupe taira tukale.
We, shikeni adabu zenu, mmenisikia? Silishwa tozi maovyo mimi.
Matula yote umeyataka wewe haya.
Hii ndugu yangu, si tumeongea wote hapa na si tumekubaliana tuje kumharibia huyu Mwarabu huyu, si mpaka losheni huyu.
Ah.
Tumeongea mimi na wewe ndugu yangu, na ukasema tumfuate sister anaweza akatupa hela ya chakula. Tumemfuata hapa, si ndio hivyo katutolea nje ndugu yangu, kama mkanda nje. Pale kwenye tima vipi, ashakula nini?
He. Wala shakula.
Ah, leo siku ishakuwa ngumu hii.
Tuanze tukahesabu mapao.
Sasa mimi sinayo wala nini. Dade kizee. Anawapa kitu ile ile tu.
Ila mama, hapa kuna baridi.
Baridi bwana, hebu acheni tuleni hapa hapa. Ah.
Si nitie mate humu. Humu nitie mate humu. Nione wanajisikiaje hawa kila mate yangu hawa.
Tunaenda kufa jitu sasa hivi. Baridi hapa.
Bora tukalindana.
Jamani, hebu acheni tuleni hapa hapa. Mbona hivi?
Chakula kimewekwa hapa tena watu wanawaza tena watoe hapa peleke ndani. Hii michizi nayo nini? Hii?
Napenda baridi baridi.
Huko ndani sasa kuna joto kama ni kutia na pressure tu.
Mbona pesa sana kwa sababu ya wanga wako wewe, mwanga wewe mama wewe. Mke wangu mimi huwezi kwenda kuwezesha hili janao hili chizi.
Na siku moja moja mlishe mke mumeo.
Kama unataka uone watu wanapiga makofi, hapa napiga watu makofi leo. Piga mikofi ya uso mpaka wanachanganyikiwa.
Amna mama, siku nyingine.
Nyoko ungekubali uone.
Mama, sasa hivi kwa mtu akula dozi. Sasa hivi tulia.
Leo mke wangu maharage umeonga vizuri matamu haya.
Sasa leo ni mguu kwa mguu na wewe mpaka makaburi. Wewe unajifanya chizi wewe. Sasa leo nimekupata.
Wewe jamaa ngoja, ngoja. Wewe mbona mimi unanifuatilia sana wewe jamaa wewe? Yaani mbona kama vile unanifuatilia sana? Mimi nikaa na familia yangu hapa sina kula, kwani nina shida na mtu mimi?
Mama.
Watu wanapenda kuingiliana.
Hebu tuende bwana ndani. Baridi mimi nimezidi bwana, kia Mungu bwana siwezi.
Acha kuchukua chakula peleka ndani.
Kwani tuna ugomvi? Mke wangu hebu tuende.
Haya, njoo mwenyewe.
Mimi nije ili weje sasa?
Wenzako wanaondoka hawa.
Na mimi naenda.
Acha shobo, wewe ushakufa njoo.
Wewe jamani, sio unakula deki zako unanifuatilia, afu kunifuatilia kwako kumezidi sana. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi chizi, chizi tena kuna deki na kutia mbisu ufe tena wewe malaya. Wewe. Wajitia fala wewe kuna deki zako, wajitia kama unaniweza sana kuna deki. Unanifuatilia sana, unashobo sana na maisha yangu wewe. Nipo duniani nafuatiliwa, nimekufa nafuatiliwa. Shenzi. Na nyewe ugali mmekaa hapa nisije nikamtia mtu bisula tako mimi.
Ha. Hivi kiongozi wa msafara unastuka hivyo? Sisi macha zako tupae. Sasa leo nina habari nzito. Ila kabla kwenda na hii habari kwanza tujipongeze, kofi la ushashu. Unanielewa nadhani. Nimefanya kazi ngumu, katika kazi ngumu nimefanya kazi ngumu sana. Alafu wewe uoga unaona kama mimi mawenge mawenge hivi yani kama vile sieleweki, lakini leo nimeupiga mwingi. Si unanisoma? Nimekutana na yule kijana. Nimetia bakola analalamika, Samu niache, si unaniambia wewe unijui vizuri. Nimepitia scout kitambo mimi. Samu mimi sirudi. Upande huu upande huu. Nilimpiga tama kafikia upande huu kavimba, wewe kavimba hivi. Shavu na kunia huko. Samu nisamee, nikamwambia sasa sikia. Nikupeleke makaburini au unaenda mwenyewe? Samu mimi nitaenda mwenyewe sina, nikamwambia hapana. Nyinyi watoto wa Cape Town, watu wa mjini. Nikamchukua nikamfungasha kama mzigo, nikampeleka huko. Achana nayo. Kiongozi, nimekuja hapa mimi sitaki sifa, sina uzalamo, si umeelewa? Kwa sababu watu wengine waga wanapenda uzalamo, sifa, kitu kidogo tu kama mtu anambia mimi nini? Haka.
Kama utaenda kule utasema wewe ndio umemchukua yule mtu, umempiga, umemwadhibu, utakuwa wewe sawa. Lakini mimi point yangu kubwa posho kidogo, unajua zile. Kwa sababu swala hili nililifanya mimi hili. Hata mngemleta Suma Magdalena Sunani asingeweza. Wakina Yohana Petro asingeweza kabisa. Sio anasoma kiongozi.
Hivi wewe. Hii kichwa hii, wewe. Hii kichwa hii wewe. Ina akili? Kwa nini mimi mjinga au sio?
Ah, sikuone mjinga. Wewe kiongozi wangu sikuone mjinga. Na kwani kuone mjinga? Wakati swali nifanya mimi peke yangu, swali nilifanya mimi peke yangu.
Kwa nini unadanganya?
Nakudanganya vipi sasa kiongozi? Unajua kipi kwani hapo?
Una uhakika tukienda tunamkuta? Una uhakika huo?
Sasa swala la uhakika. Yaani sijakuelewa. Wewe utoe posho afu kamuone huko makaburi.
Una uhakika tukienda tutamkuta?
Ah, mimi mjinga.
Wewe jua kwamba.